3-1, lakini sisi kama Simba tunajivunia pakubwa aina ya mchezo ambao tumecheza. Of course kama timu ya mpira ukifungwa ama ukipoteza lazima uhuzunike, lazima uumie, lakini kwenye maendeleo ya klabu yetu, kwenye maendeleo ya timu yetu tuna jambo kubwa sana la kujivunia katika mchezo huo. Awali kupitia benchi la ufundi lilitangaza kwamba mechi hii ni mechi ya kipimo kuelekea hatua ya robo fainali ambayo nakwenda kucheza hapo mwezi wa pili, mwezi wa nne. Kwa hiyo mechi hii dhidi ya Raja Casablanca, walimu walikuwa wanaangalia ni kwa namna gani tunakwenda kucheza mechi yetu ya robo fainali. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya mafunzo zaidi, mechi ya kutengeneza process kuelekea katika hatua ya robo fainali. Wa mpira wa miguu, alafu kuna mashabiki wa Raja Casablanca, ni mashabiki wenye yani ni crazy fans, ni mashabiki ambao wana hatari kwenye kushangilia. Sasa jana nilikuwa nachukua notes kuangalia ni kwa namna gani wenzetu wanafanya kwenye eneo la kushangilia ili na sisi tuweze kufanya katika eneo letu la kushangilia. Namna ambavyo wanashangilia wanakufanya hata mpinzani wakati mwingine unaenjoy, kwa sababu vitu vinakuwa vimepangiliwa mwanzo mwisho. Baada ya mchezo wetu wa jana, kikosi hii leo kinapumzika na majira ya saa 6 tutaondoka hapa hotelini kuelekea airport katika uwanja wa Mohammed wa tano airport hiyo, na saa 10 kamili tutaianza safari ya kutoka Morocco Casablanca kuelekea Uturuki. Uturuki pale tukifika tu moja kwa moja tunafanya connection, tatoka Uturuki na kwenda Ethiopia, na kesho yake kwa maana ya Jumapili ya tarehe 2 itakuwa ni safari ya kutoka Ethiopia kurudi nyumbani Tanzania. Tukirejea nyumbani Tanzania, vijana watapumzika kidogo kwa sababu ya uchovu. Safari yetu ya kuja huku haikuwa rafiki sana, ilikuwa na panda shuka za hapa na pale, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Na tukisha wasili Dar es Salaam tutapumzika, na baada ya hapo moja kwa moja tutaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu wa kombe la shirikisho la Azam Sports.